Fikiria unacheza na TP Mazembe, miongoni mwa timu bora kabisa barani Afrika, mabingwa mara tano Afrika. Ukifanya makosa kama yale watakuadhibu, kwa sababu ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika is not about total football, sio ball possession kwamba sisi tumemiliki 70%, so what? Watu wana create nafasi, wanakutundika moja, wanarudi nyuma, wanacheza kwa tahadhari, unakuja unakuja, wanakufanya counter attack, wanakumaliza. Kwa hiyo Yanga wanapokuwa na attack, kuna muda na wanatengeneza spaces nyingi za wapinzani, create nafasi za, ndio maana Namungo kuna muda walikuja kama nyuki wakawafanya Yanga warudi nyuma na wakawa wamechanganyikiwa. Kuna muda unaona mpira unazagazaga kama wamepata wenge hivi. Sasa kwa timu kubwa kama Yanga haihitaji kuwa na mistake za namna hiyo, inabidi wazipunguze. Of course mpira ni mchezo wa makosa, kukosea kupo, lakini kuna ile kupunguza makosa, kwamba kuna makosa ambayo ya mchezaji mmoja mmoja na ya mfumo yapungue, ili unapokwenda kimataifa uwe na uwezo wa kushindana na watu waliokuwa bora.
Tuanzie goli la kwanza la Dickson Job kwanza, movement yake na ulivyolitangaza.
Mwanzoni nili anticipate Mayele ndo ameruka kichwa, ndio maana ukisikiliza ile first action nilimname Mayele kama scorer kwa sababu ilikuwa ni tight. Unajua mimi na view from far, lakini Dickson Job ni mara chache kumuona yuko kwenye lile eneo kwa nafasi yake anayocheza. So wakati mwingine when I anticipated kwamba Mayele inakuja shot, nikagundua ni Dickson Job rather. So nilisahihisha. Unajua ukiwa mzoefu kuna namna unavyoua, so kwamba hapa nimevuruga ili mtu asigundue umekosea. So akawa amefunga goli ambalo kwanza Dickson ni kutoka Wafupi Media ya Yanga. Wafupi Media inaundwa na Dennis Nkane, Dickson Job na Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Ni wafupi kweli, sio mchezo, ni wafupi kweli wale. Mfupi kuruka kama alivyofanya Dickson Job eneo kama lile, walinzi warefu. Unajua Christopher Orichum wa Namungo ile beki ni very tall, au sio? Ukimwangalia beki mwingine Abdul Malik Majid ni warefu, ameruka katikati yao akaitafuta engo ya pili ya Deo Munishi ambaye hakuwa na nafasi. Absolutely fantastic goal. BBD, big brain defender, akili nyingi. Football is all about timing, sio mfupi. Messi alishawahi kuruka mbele ya Van Dijk. Mtu mrefu anaweza akakufanyia kitu chochote. Kwa hiyo timing kwamba huu mpira unaenda wapi, mimi naweza nikaruka kuanzia wapi, ndo alichowamaliza. Na Dickson siku zote kwenye timing na akili ya kichwani ni fahari ya Tanzania. We enjoy kuona beki wa kiwango chake. So mjomba amefanya kazi kubwa.
Kibwana tolala leo.
Kibwana leo halali, najua atataniwa sana Dickson Job, wale ni watani. Kwa hiyo leo Kibwana kila kilala tu anapelekewa simu sikioni, Dickson Job brother, basi bwana tulale, akabila kulala, uangalie mpaka asubuhi goli sababu.
Afu sauti ya radi ndio ipo hapo. Stephane Aziz Ki.
Of course mwamba wa Gadugu sio mtu wa kumletea mzaha kwenye mpira. Leo ni kama mchungaji ambaye mnaenda kanisani Jumapili mnakuta kanisa ameliuza halipo, au shekhe msikiti umeuzwa, ndo alichokifanya Deo Munishi. Back pass ya Shiza Kichuya, lack of concentration, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kutulia kucheza mpira kwa kuosha mbali, anaucheza mpira anampa sadaka, na wanasema toeni sadaka ili watu wabarikiwe, na wananchi wamebarikiwa katika nafasi ambayo Stephane Aziz hawezi kukosea, ni maeneo kama yale. Of course alifunga goli zuri ambalo lime cement uongozi wa Yanga kwenye ule mchezo na pressure ikapanda, na Mungu alikuwa na magoli mawili ya kufunga katika mchezo ule wa apate Yanga. So ilikuwa ni goli zuri ambalo Stephane Aziz Ki ametumia makosa ya nani, ya golikipa. Sema one mistake one goal. Mchezaji mkubwa ukikosea na kumaliza, lakini mchezaji mkubwa anaweza akakosea pia katika nafasi ambayo unahisi ni goli. It is like Mayele alivyopoteza nafasi ya mwisho ile. Mimi kwenye commentary booth I know Mayele. Yaani Mayele unaweza kumficha uwanjani, lakini anakuwa kama nyoka kwenye tenga. Unaweza kumweka nyoka kwenye tenga, atachomoza tu nafasi kidogo, huyu hapa alipata nafasi nzuri kuliko zote. Mimi kwa akili yangu nilihisi kabisa hii ni goal. So nilikuwa nimesha stretch koo langu naenda kutangaza goli la 16, Mayele off target. Nilipomwangalia kwenye close up shot alivyo freak ule mpira, ye mwenyewe aliuma mdomo akahisi kabisa nimekosa, kwa sababu alikosea vipimo.
Ikawa ni off target. Nikukutana naye kaambia, baba vipi? Kaambia mpira tu bwana, imekuwa bahati mbaya. So wananchi wamefurahi, goli 2-0, point 3 muhimu, wanaendelea kuwania ubingwa na wanawapa kibarua kizito watani wao wa jadi. Sio manake ukishinda wanashinda, ukishinda wanashinda. Sasa siji ikawa mpaka mwisho mkajikuta kila mtu kashinda mechi zake, mkahesabu wewe ukawa umelala chali.
Kwa hiyo Mayele anamfanya Moses Phiri huko aliko aendelee kushusha pressure, maana magoli yaongezeke.
Bado mechi zipo. Amemwacha kwanza goli 5 nyingi.
Mambo ni mazuri.
Niko vizuri. Unajua mimi ni kama engine ya Fuso. Napiga mzigo vyovyote vile, hata kesho niamshe, kesho kutwa, so long as ni kutangaza boli, mimi naona raha tu.
Goli la Aziz Ki alija kumaliza sauti.
Usisikia na unguruma kama kawaida. Leta 90 nyingine.
Baraka Mpenja, tumeshuhudia dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa na Namungo wamedondosha alama mbele ya Young Africans.
Naam.
Kwanza kwa tathmini, mchezo ulikuwa kwa namna gani? Young Africans waliwazidi wapi Namungo?
Kuna vitu vingi vya kuzungumza kwenye huu mchezo, lakini kwa kufupisha mazungumzo, Yanga wana wachezaji wengi wenye maturity, waliopevuka na wenye quality kubwa kwa kiasi kikubwa kulinganisha na Namungo Football Club. Of course I do respect Namungo na balance ya kikosi chao. Walianza na wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa katika soka la Tanzania. Angalia Deogratias Munishi Dida, goalkeeper bora sana kwa muda mrefu, kashacheza Yanga, kashacheza Simba, kashacheza Azam, timu zote kubwa. So anajua pressure ya mechi kubwa kama hizi, na ndio maana ulimuona ile dakika 15 za kwanza mpaka 30 alikuwa yuko vizuri sana, na alikuwa anacheza kwa makogo kiasi kwamba anaonyesha kwamba hana pressure. Akina Kichuya kashacheza Simba, kashaifunga Yanga uwanja wa Mkapa mara nyingi. Ukiangalia mtu kama Domayo kashacheza Yanga, kashacheza Azam, umeangalia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Kuna wale ambao kidogo walikuwa ni wachezaji wapya kama akina Ibrahim Abdallah Mkoko yule striker. Labda mtu kama Emmanuel Charles hajacheza mechi kubwa sana kama hizi, lakini Yanga wana wachezaji wengi ambao experience yao ni kubwa. Djigui Diarra, Juma Shaban, Sodaya Bemba, Kibwana Shabani. Katikati ukiangalia Dr. Khalid Aucho amerudi, Mudathir Yahya mbele, Mayele. Kwa hiyo balance ya Yanga ni kubwa zaidi na wana quality kubwa, na ndio maana walitafsiri makosa ya Namungo na kupata magoli mawili ambayo yamewapa ushindi kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Nimepata bahati ya kukutana na Mayele, kukutana na Yannick Bangala baada ya mechi, wanaambia say ligi imekuwa ni ngumu na mechi ni ngumu. Kuanzia dakika ya 60 70 baada ya magoli yale mawili, kuna wakati Namungo alikuwa na total dominance. Yaani Yanga walirudi nyuma. Ni nadra sana kuona Yanga anarudi nyuma kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanacheza behind the ball kwa sababu Namungo yani wanashambulia kama yule bwana aliyeshambuliwa na nyuki wa punde si punde. Muda wote wapo. Of course ilikuwa ni mechi nzuri ambayo quality ya Yanga ya mchezaji mmoja mmoja, lakini total team imecheza vizuri. Wamewawini Namungo katika experience ya kutumia nafasi. Wao walipata nafasi wakashindwa kutumia, so tumeenjoy kuona mechi nyingine nzuri ya NBC Premier League.
Toka Mudathir amejiunga na Young Africans ameendelea kucheza michezo mbalimbali. Hii leo tena amecheza na Daktari Khalid Aucho mchezo wake wa kwanza. Hiyo partner ya hapo katikati ilikuwaje?
Haikuwa nzuri sana, haikuwa mbaya sana, ilikuwa ni moderate performance. Unajua Mudathir Yahya kwa muda mrefu amecheza na Salma Abubakari, Mido Bamia, Kisituli, Sure Boy, Babu Kaju. Wanafahamiana kuanzia movement kwamba nikienda hapa nitaenda pale, kwa sababu amekaa Azam kwa muda mrefu sana. So Aucho anacheza kwa mara ya kwanza na na Mudathir Yahya wamecheza vizuri of course. Unajua Aucho ni mchezaji ambaye ana composure kubwa eneo la kati, ana utulivu mkubwa, ana maarifa makubwa, anajua kupiga pasi na ana uzoefu mkubwa sana. So ilikuwa ni rahisi kwa Mudathir Yahya kutengeneza partnership na Khalid Aucho. Of course haikuwa bora kwa kiwango cha kutisha sana, lakini wamejitahidi kukopa na kwenda pamoja. Kwa hiyo bravo kwa wachezaji wakubwa, siku zote wanatafsiri mwenzako anataka nini, hata kama ndo mnakutana kwa mara ya kwanza.
Juma Shabani katuashia taa kutuonyesha michuano ya kimataifa inakaribia kwanza.
Juma Shaban, yani yeye kama jana na leo, he is superb always. Ni beki bora sana wa kulia.
Na kama ni mgeni ukafika, kuna muda unaweza ukasema yule winga wa Yanga wa kulia ni balaa, kwa sababu muda wote anapepea, anajua kumimina mitungi, ni mtu anayepiga chenga. Amewatapisha watu nyongo leo, watu wamekaa wakahitaji magodoro, bahati mbaya mpira hautakiwi kulala. Amecheza vizuri kama kawaida yake, na yeye kuna muda alipata pressure eneo lake, aliruhusu wapinzani wakaingia waka create nafasi wakapoteza, lakini yeye ni mchezaji bora, kashafanya makubwa akiwa AS Vita Club, timu ya taifa ya Kongo, shatwaa ubingwa wa CHAN, yupo ndani Juma Shaban, na amekuja Tanzania, amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora. So kwangu mimi ukiniambia ameosha taa kijani, ni zaidi ya taa kijani, he is super always, yani yeye ni bora muda wote, ni miongoni mwa walinzi bora wa NBC Premier League ambao kila mtu akimtazama anasema hii ni quality ya foreign players tunaotaka kuwa nao Tanzania. Ingawa timu zote ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa, Yanga na Simba, wote wana kazi ya kufanya. Yanga kuna nafasi wanaruhusu wapinzani wanawashambulia sana. Sasa ikiwa unaruhusu kutengeneza nafasi kwa mpinzani za makosa ya mtu mmoja mmoja kwenye mashindano ya kimataifa ni hatari kubwa.